Hello nice people, huyu hapa ni Ken. Ken yuko hapa, anakuwa mzee kabisa. Kwa ndani nimefikiria kazi mpaka nywele zinakuwa white. Hapa Ken yuko Eldoret. Kawaida ndani ya KenTech ni mambo ya kuelimishana na kuongea kuhusu mambo ya ujenzi. Kwa wale mnafuatilia, asanteni sana na muendelee kufuatilia. Leo tunasonga kabisa na hii project ya Eldoret, sehemu ya roofing tunaelekea kuikamilisha, na tukiikamilisha tunaanza blundering ile ya ceiling tunaziweka ndani. Huwa it's better tunaziweka kabisa ili kupunguza plaster ile inaenda juu kwa ndani inakuwa ni wastage. So tunataka kugonga leo mbao za ceiling tukimalizia mabati, alafu ndio client aendelee mbele na mambo ya madirisha na plaster. So ndio hii nyumba yenyewe hapa. Roofing tulipoianza na vile mi wanawaambia, mi na my team tuko committed kwa kufanya kazi, ndio maana tuwa tuna propose kulala karibu na kazi. Tunaanza kazi saa 12, tunamaliza kazi saa 1 kama weather ni mzuri. So hapa tumeendelea, tumeweka mabati, mabati ni MRM, hii ni pure color na gauge, kila kitu ina match, kila kitu ina tally vizuri. So tumeweka, nasonga mbele, tumeanza kufanya fitting ya mabati. Hii sehemu tushaiweka mabati yameshika, nasonga tukiendelea kona zote za hii nyumba, nataka tuipee sura. By the time tunatoka hapa, tunaacha ushuhuda. Wewe seme ati Ken, mimi si mtu yule nitakuja kushika kazi yako alafu natoroka, natoka naacha mafundi. Hapana. Ken anapanda kwa nyumba anajenga. Unajua uzuri ya kujenga mwenyewe, unajua mahali kuna weakness, unajua mahali kuna tatizo, unajua kila mahali vile kumeenda. Sisi hutangulia kufanya fitting ya fascia board ndio tuanze kuweka mabati, kwa sababu fitting ya fascia board ukitangulia huwa inaingia vizuri, na hii side jua imekataa, huwa inaingia vizuri, na wakati utaanza, si wakati unagonga fascia board, sehemu zingine zinainuka, bao zinapitana. Hii side jua imekataa, so tunasonga mbele, tunaenda tunajenga hizi gable. Hii nyumba tunairoof kulingana na design ya nyumba yenyewe, vile ilijengwa ndio vile inatoa roofing yake. So sisi tunasonga mbele. Hii ni dirisha ile iko kwa master bedroom, ilikuwa imetoka nje kidogo. So tukiendelea nasonga hivyo, circular veranda tutaweka mabati leo, utaona sura yake. Malizia fascia board, malizia na veranda. Wakati tunajenga, ukija hata ndani ukiangalia juu, mabati yanaingiana ambao kila kitu inaingia proportion. Yaani unajua mtu akikaa macho huwa yanaangalia kila mahali. Hata ukiangalia juu naona ni vitu vizuri, misumari zinagongwa kwa ustadi na utaarabu, hakuna mashimo shimo kuonekana kwa roof, hakuna kuniita ati Ken hapa kuna leak. Kila kitu tunaweka yote. Kama hii room tushagonga blundering ya fascia board ya ceiling, tunasonga mbele kabisa kabisa. Na hii huwa ni mzuri kwa ceiling kama ile ya gypsum, kwa sababu saa zingine plaster ikifanywa, hiyo mbao ya ukuta huwa plaster inaichukua yote, na kama ni gypsum huwa tunaweka zile channel na studs na nyumba inabaki ikiwa sawa. Hizi ndio hizo sehemu za valley. Ukiona tunakuitisha plain sheet, ndio hiyo inaingia kwa huo mtaro ambao husanya connect roof mbili na kusanya maji within those two roofs ikiteremsha. Ndio kazi ya plain sheet, na kama ni yale mabati mengine huwa tunaita valley caps. So tunasonga mbele, tunasonga kabisa. Hii ndio porch ya nyuma. Hapa tunatengeneza kila kitu na is good. Hapa tutaendelea na kazi ya ceiling. So kama kutakuwa na neno kuhusu leakage tuonyeshe tukiwa hapa, but with my work with KenTech hakuna kitu kama hiyo. Kila kitu inafanywa kwa ustadi na ustaarabu. So nyinyi endeleeni kutazama Ken hapa, nikiendelea kuwaletea mambo, make sure mnapata picha na matokeo mema yaliyoko hapa.
So nyinyi endeleeni kuwatch na mimi naye nikiendelea na kazi na tena nawashukuru wote ambao mnanipea kazi, wote ambao mnanifuatilia, wote ambao mnanipongeza, wale ambao mnaniitisha quotation, unaona nachelewa, saa zingine huwa niko busy. Mi si wa kukaa, mi huwa nafanya kazi, namaliza jioni, nafanya quotation jioni. Saa zingine huwa namaliza nimechoka, lakini nitawafanyia na nitahakikisha nyi wote hii utukufu ya nyumba nyinyi wote mmeipata, msherekee na mfurahie boma zenu. So thank you and thank you kwa kunifuatilia na kunisupport. Thank you again.